Songeni kando, I want to deal with this Bahati. Bahati says that his management had granted the late Shalkido a collabo, and this collabo was to be done the next week, this coming week. Bahati, you think we are fools? Huh? What is your wajinga bana? By the way, Bahati, stop concentrating on music. Stop. Do not concentrate. Concentrate on how you can get a DNA test for your kids. And by the way, and we vowed that from now henceforth, we are not going to listen to somebody who is recessively weak in bed. We can't do that. Until a confirmation of the DNA test is here, is when now we will start listening to the things that you are saying. For now, please, you can never be the main character in anything. We can't listen. We will not. And we are sorry. Concentrate on the DNA test.
Ai, usikii machaji na manyonyo, Bahati amechipiga kidole. Eh? Ule boys amecheza sijui nini umwere. Cheki. Shalkido amekuitisha kolabo. Unaona? Kitambo wewe hata wacha nikwambie kitu moja. Hata mbona sasa unapiga screenshot? Unge do hivi. Unajua hata before hata uact. Kuna kale ka akili kenye tunako hata kama wewe ni fala aje, kuna ile akili bado tunakuanga nayo unaona. Nikipiga hii shughuli na kaaje. Wewe sijui ati ume screenshot unatuwekea hapo ati boys angeongea na management. Management gani? Ama basi sunge reply umuoneshe ni aje, ongea na ule msee. Kama mtu wako ndio manager ni aje, ongea na mama ndio manager, unaona? Ama kama kwa ofisi yangu hii matime. Boys aliku DM nini last year jo, unakuja kutuingiza hapa ati sijui nini hapa wewe. Mimi nakwambia saa zingine hatutaki kupimwa na ma celebrity hawa jo. Unaona? Hata kama ni kiki. Unaona kupiga kiki na boys amezidi. Mimi nakwambia walikuwa kama hedi mahedi usitake jua.
Bahati, Bahati, Bahati. Bro. Hata kifo ya msee man unataka clout chase bado. Yaani nikuulize, msee ali reach out akiwa uhai au ku reach back? Eh? Sasa ile ameenda ndio unatuambia by the way msee ali reach out tufanye collab and we were working on it. Working with who? He was not even aware you were working on it. How? So bro, unataka tuonyeshe una sympathize na familia nini? Bro, let Shalkido rest. Kijana alijitokeza, wenye wali come through, akina commentator, akina Obinna, akina Eric Omondi, big up to them man. Wali come through. At least walisaidia msee get back to his feet. Lakini watu kama wewe sasa, eh? Ndio naitanga tonogo. Bro, come on, usikuwa obsessed na fame to a point that unakosa ubinadamu. Shut up. Shut up bro. Tulia na mama. Relax.
Niliwaambia mi get a lot of inboxes na kitu imenishtua is that mi open inboxes. So maybe if you're a guest ama mtu akakuja kwa live yangu aniambie, "Hey, nilikutumia inbox, soma." So I know they are serious, because kuna inboxes zingine zinakuwa tu za ufala, but I am truly shocked because alikuwa guest kwa live yangu akatuimbia. Sikuwa najua alikuwa ashani inbox before, akatoa hadi wimbo akatumia one of the people walikuwa wamemsponsor kutoka kwa live yangu dedicated to me. Aki nitawachezea hiyo wimbo one of these days. I'm truly shocked. Shalkido. Hey, I'm shook. I'm so sorry. Yo, I'm so sorry. Okay. Let's not take life for granted. Sisemi he took it for granted, but okay. Let's be kind. Imagine kama ningekuwa mbaya kwa huyo mtu. Hey, Shalkido. I thought things were going on well. I honestly did. Then life. Tukue tu wazuri. Just be nice to somebody because you don't know their last day. Nimeshtuka. Nimeshtuka.
Story tunafaa tumalize kama Wakenya bana. Ati mtu akidedi ndio mnapata shughuli na yeye. Zenye alikuwa alive huko na shughuli na yeye. Si wachane na yeye hata akidedi.
Mbona unatafuta umaarufu na mtu akidedi? Kwanza Bahati, hiyo ni ujinga. Kwanza Bahati amekuwa na mdomo sana kwa hii mneti. Bahati tutakusalimia bana. Wacha mdomo mingi. Hata kama mlikuwa na collab na yeye, si kaeni hivyo. Si hamkupiga hiyo collab hatukuona. Sasa mbona unakuja kutuambia after amededi? Mwache hizo bana. Mtu kama ako uhai, wacha tumuappreciate akiwa uhai. Kama huku muappreciate akiwa uhai, achana na yeye hata akienda bana. Achana shughuli, shughuli zikatike. Si shughuli yake ishakatikia hapo. Acha shughuli ikatike na muache mouthing mingi bana. Mtu akidedi acha aende salama bana. Jua ndio ma conspiracy zingine zinakuanga hapa na Wakenya. Haya, Bulanda, sijui amemangwa, sijui amepeanwa na nani. Hivyo hivyo, kama unajijazia ni hivyo, ni hivyo hivyo.
Bro, ati Shalkido amededi. Wa
Wewe.
Guy, imagine we had just talked. Tupige collabo this week.
Aiwe kwenda huko. Taigue gui. Sasa ndio umeona utuambie mlikuwa umepanga collab after amenyoria.
Imagine I'm not lying. Ndo hii screenshot.
Gai mwathani, the audacity.
Ni nini?
Hata huku reply gasiai. Na uko hapo unatuambia nyenye nyenye collab nyenye nyenye. Sometimes read the room. Not everything is about you. Na hiyo sauti yako kama ya success card. Ruli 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 ru. Enda kwa bibi yako. Bafu.
Oh!
Kila kitu lazima hii jamaa clout chase. Hata kifo. Ginagekuo. He? Ino ni ngoma hii jamaa.
MCSK ingekuwa inalipa wasanii, Shalkido angekuwa anaendesha senke. MCSK, your time is up. Hamjaipatia Shalkido hata shilingi, hamjaipatia Sailors hata shilingi. Your time is up, MCSK. We are coming to clean up the house. Your time is up.
Hawaja notice kuna watu wengine wamepost screenshot, it's Bahati. Okay? Lakini I was just sharing the conversation my manager and Shalkido had. Na siwezi amka sasa nianze kuchukua sasa niambie manager nipe screenshot za SMS, call log vile mlikuwa mmepanga. I can't do all that. I just saw nisikuwe na story nyingi, nikaeka tu a simple screenshot kuonyesha there was something cooking and it was coming. Mi mwenyewe hata si inbox yangu, ni inbox ya manager. Guys, ai poleni. Ai, mnaomba, hey, pole pole bwasi. Hey, I was on a very long break. I'm back. Hata siku nafanyanga content kama nimevaa skirt, hamjawahi kukasirika hivi bwana. Ai, poleni. Hey, poleni bwana. Guys, let's focus on giving Shalkido a decent send-off. And please, I have seen, nimerudi tu online, naambua musicians, upcoming content.
Kila mtu amekuwa mjuaji all of a sudden. Nimepost video manze nikisema I blame MCSK kwa sababu MCSK ina owe Shalkido millions and millions of money. Kama angekuwa analipa Shalkido, angekuwa anapitia vitu alikuwa anapitia. Now, badala watu wasikie nini nasema, wanakuja kuniuliza mbona hukuongelea kitu before. Last month niliongelea kitu, nimekuwa nikiongelea kitu hapa na everybody ananifollow anajua. Mi huongelea, mi address every issue about MCSK, how they don't pay artists, yet they owe artists millions. Uliza Sailors, uliza Miracle Baby, hawajaipewa hata shilingi na MCSK. MCSK, the right thing to do for you sahi vile our fallen soldier ametuacha, the right thing for you to do, zile pesa zenye mnafaa mnapatia Shalkido, msisahau ako na mtoi, mnafaa mnapatia mtoi wake na familia yake hiyo do. MCSK, we are coming for you.
Post anasema you ignored his messages, now you are using them for clout. Let him rest in peace.
Huyo nani?
Ni Baba Talisha. So ameaddress generally.
Watu wenye walishare the screenshots za kuongelea Shalkido.
Lakini watu wengi wakalenga wakailengesha kwako, wakasema kwa sababu nadhani wewe ni mmoja watu pia ulipost, lakini japo watu
Oh.
Yeah.
wapost wengi, lakini
Oh, ngoja, mimi kupost imeleta shida?
Inoma.
Ah, kaka, nimekuwa busy. Yaani
Haujaona kwenye mtandao bado.
Yaani hujaicheki?
Sijacheki mi nili unajua ile tu out of respect, rest in peace, you understand?
Yeah.
Just to show, unajua kitu ambacho kikiongelewa kwa jamii usijifanye ni kama hauoni. Umeelewa? Na manager akanitumia, walikuwa washapanga. Umeelewa? A studio session which was to happen this coming week. Sababu me I've been away. I've been away, ndio nimerudi kwa muziki the last few days. Kwa hivyo kuna watu wengi walikuwa wameomba collab, wamepewa this coming week. Niko na studio session nyingi sana ambazo nimepangiwa na he was one of them. Hiyo ni screenshot ya anaongea na management. Unajua sasa huwezi anza ku expose management ati chat yote chini ambao wanaongea nini.
Kwa hivyo kumekuwa na mazungumzo kwa mnaongea.
Oh, kwa hivyo ilikuwa responded to.
Wanaongea kabisa na Sylvester. Yes.
Alright, tukiachana na huyu msanii ambaye ni mwenda zake anasema rest in peace.
Wewe ngoja, kuna shida?
Aha.
Ah, we tulieni.
Watu wanasema jamani.
Watu wamezusha.
Ai.
Wanasema pale kwenye ile screenshot, nadhani pia kitu ambacho labda watu wanajiuliza kwenye ile screenshot kulikuwa kuna respond yote kutoka kwenu.
I just think Ah, ni sababu mimi sijaonyesha any other chat.
Yeah.
Alafu wanaongea pia kwa simu. Umeelewa?
Oh.
Sababu kuna wasanii kadhaa ambao unaelewa nime management, mtu akireach management, si unaona ana request through management aimbe na Bahati na Diana.
Yeah.
So that was ni kuonyesha tu the convo had started na wali pick up kwa simu, walikuwa wanaongea. Yeah. Ah, imekuwa shida.
Kwa nini watu wanasema Bahati never responded?
Ah, tulieni.
Haki ya nani?
Ai, tulieni.
Sikutanganya. Kwa baba Raila Amolo Odinga ako kwa biashara. Kwa ground, hata nikienda kwa mechanics nikiuliza kwa Jaluo hawacha kuitikia, wanasema baba tu ako kwa biashara yake kama kawaida. Kwa biashara yake. Wananchi, mtu asikutanganye, ni wale wamepewa kazi kubwa kubwa ndio wanaweza kusema sisi Wajaluo tutakupigia. Ground sio vile iko, hapana. Wajaluo wengi hawachakuitikia. Na usiseme sababu ya baba. Unaona mtoto kama babu, babu usimuone hivi. Babu ako na nguvu sana. Nguvu zaidi nyamutio kama mama. Ile tu naweza kukuuliza kwa hii ground, tembea ground we mwenyewe, usitanganyike. Hao wabunge wengi ikifika 2027 wengi watakutoroka sababu hawataki kwenda nyumbani na wewe, na wengi hawatarudi, wataenda nyumbani.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua live zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.